Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki. Kipindi hiki tunaangalia uwepo wa Emmanuel Okwi katika Simba Sport Club. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari iliyokuja na iliyokuwa breaking news ni habari kuhusu Emmanuel Okwi kurejea Simba Sport Club katika dirisha kubwa. Tetesi hizo zimehusisha sana mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba akiwemo hata mkuu wao Mohamed Dewji, kwamba Mohamed Dewji anaangalia jicho la pili kwamba pale kweli ili kuwepo na ukweli na mafuadi waliokamilika lazima Emmanuel Okwi arudi Simba Sport Club. Emmanuel Okwi wakati anaulizwa huko anakochezea, anaulizwa kwamba vipi naoneje, akasema kweli akili ipo huko nakochezea, lakini moyo upo Simba Sport Club. Simba Sport Club ni timu iliyomlea Emmanuel Okwi na kumtangaza kwamba ni mchezaji mzuri katika ramani ya soka barani Afrika. Emmanuel Okwi popote aendapo anakuwa ngai, ila akirudi Simba anakuwa anarudi katika mambo yale ya kusema anaweza kucheza mpira mpaka watu wakafurahi. Habari hizo zimekuja baada ya kuonekana kwamba Emmanuel Okwi ameenda sehemu, alienda Uarabuni kipindi fulani akarudi Simba, akaenda sehemu nyingine akarudi Simba, mpaka sasa hivi aliko sio Emmanuel Okwi tunamfahamu sisi wana Simba. Okay, Simba Sport Club imepiga hodi kumhitaji Emmanuel Okwi baada ya kuona kwamba ukweli ni kwamba yani wenyewe wameshaona kwamba dirisha dogo lishafungwa afu na usajili waliosajili kipindi hicho ulikosewa. Kwa nini Emmanuel Okwi anaongelewa kuja kurudi Simba Sport Club? Je, Emmanuel Okwi ana kiwango kama yule aliyekuwa Emmanuel Okwi wa Simba Sport Club aliyopita? Hapana, maneno haya yanakujeje kwamba Emmanuel Okwi anakuja Simba? Ni kwa sababu gani? Kuna wachezaji fulani wameumbwa kwa ajili ya timu fulani, ndivyo inavyoaminika kwamba Emmanuel Okwi kweli anapiga benchi kule, ila mbona akirudi Simba anakuwa ni Emmanuel Okwi mwingine. Katika habari hiyo imeonekana kwamba imekuwa ni gumzo katika mtandao na wengi sana wakiangalia kwamba Emmanuel Okwi kweli ataweza kurudi Simba Sport Club. Emmanuel Okwi ni mchezaji ambaye ni mwenyeji wa taifa la Uganda, lakini jina lake sana limetokana na Simba Sport Club. Habari hiyo ya kuulizwa kwamba Emmanuel Okwi anaipenda Simba ni kwa sababu ya yeye kuitumikia Simba muda mrefu na vile vile na mashabiki wengi wakiwa na imani naye, yani mashabiki wa wekundu wa Msimbazi katika mji wa Dar es Salaam. Katika hayo yote tetesi zilizotufikia sasa hivi inabidi tuziongelee ili na nyie muweze kujua wafuatiliaji wetu katika habari hizi hapa. Katika habari hiyo tukiangalia sana katika washambuliaji wa Simba Sport Club waliopo sasa hivi ni wanaowategemea sana sana ni Kagere na John Raphael Bocco. Ukweli ni wachezaji ambao wako vizuri, lakini ukianza kuangalia wote ni wazee. Lakini Emmanuel Okwi huyo huyo wanayemhitaji naye ni mzee. Kwa hiyo Simba sijajua wanahitaji kwa ajili ya nini, lakini wanajua wenyewe, maana Simba ndiyo timu, mimi ni mwongeaji tu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.